Ujue mwenye eneo lake ama mwenye nchi yake amekwisha fika hapa. Hawa ni wananchi ambao wananchi hao wamekwisha fika katika dimba la Benjamin Mkapa. Tayari basi ambao unaliona mbele yako ni basi ambalo limebeba wachezaji wa timu ya Young Africans. Escort ya polisi ikiwa mbele yao, nyuma ni basi ambalo limeandikwa Young Africans Sports Club. Ndani yake kuna wachezaji wa timu ya Young Africans. Dirishani limemuona Ibrahim Abdullah Bacca akiwepo ndani ya basi hili. Tayari Young Africans yupo hapa ambaye alikuwa akisubiriwa tayari. Azam amekwisha ingia mapema, Young Africans naye yupo hapa. Hii inamaanisha kwamba tunakwenda kushuhudia mbungi hii ya dabi ya Dar es Salaam, dabi ambayo pengine ina mvuto kweli kweli, ambayo inacheza katika dimba ambalo pia lina mvuto, dimba la Benjamin Mkapa. Shuhudia vile ambavyo kikosi hiki cha Young Africans kikiwa katika basi lao kinavyoingia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa uzuri utuli unajionea wakiweza kuingia katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Kama alivyokueleza, mechi ni 12:30 kwa majira hapa nyumbani, tutakwenda kushuhudia wakipapatuana, Young Africans akiwa na mwendelezo mzuri wa matokeo mbele ya Azam FC. Mechi iliyotamatika kule mkoani Tanga, wanaingia hapo akiwa kifua mbele baada ya kupata matokeo katika mechi ya kuwania ngao ya jamii kule katika jiji la Tanga. Hii leo wamekwisha ingia hapa, wanakwenda kujiuliza pengine waendeleze vipi pale ambapo waliishia kule Tanga na katika misimu kadhaa iliyotamatika hapo kabla. Mimi naitwa Jadu, anayekupa picha ni Justin Kasimba na hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Unaweza kuviona vikosi vyote viwili vimekwisha fika hapa. Tusubiri na kuona 12:30 nini kitakwenda kutokea, na wananchi tayari wapo hapa wanakwenda kushuhudia mbungi hiyo ya dabi ya Dar es Salaam ambayo pengine itakuwa na mvuto kweli kweli kutokana na ubora wa vikosi vyote viwili. Hii ni Mpenja TV, endelea kusalia nasi, mengi mazuri utayapata kupitia kwetu. Endelea kukaa nasi hata baada ya mchezo, mazuri utayapata kupitia Mpenja TV.